Wanaotumia. Yaani madhara ya ARV. Kupooza, kutetemeka.
Sasa unajua kitu kingine ambacho naona labda sijajua, maana mimi nilianza kutumia hapa Mwananyamala. Ni walivyopima nikawa natumia ile ya kunywa mara mbili asubuhi na jioni. Sasa nilivyoenda na mama nyumbani, nilikuwa amemdirect kwa nesi mmoja Bukoba. Sasa naye alikuwa ni mwathirika. Akasema, hii naona dawa unakauka sana. Yaani mwili unakauka. Hata hivyo nilikuwa nimekauka mno, yani ni feeding na nini nini wanazonihudumia. Kwa sababu nilikuwa moto, miguu inawaka chini nyayo. Alafu kama labda kuna moto, miba, mifupa inauma, viwiko. Nikitembea kama nimevunjika, mkono naye, yani mifupa inauma kweli, alafu dhaifu. Mwingi, yani nalala tu. Mimi ni mtu wa kufanya kazi lakini dhaifu. Sasa aliponipeleka pale, yule nesi akasema, mimi ninavyoona hii dawa iache uanze upya. Kwa hiyo nikaanza upya kutumia hii ya mara moja. Yaani naweza mara moja kwa siku. Sasa nikawa natumia hiyo, lakini ni muda mrefu.
Miaka mingapi?
Ila sasa wakati natumia hizi dawa ni miaka nafikiri 10 na kitu, wakati bado nafanya
Mm.
kule Segerea, ni miaka 10 na kitu.
Mm. Nakusikia.
Sababu nilikuwa nimeshapata vinani kama vipelepele na nywele zilikuwa zishaanza kuota, kuna ni kunyonyoka. Nilianza na CD4 20, 200, 200.
Ishakauka.
Itupe tu kwenye dustbin.
Sasa siwezi kujua, labda na kukosea kusahau kidogo ukajikuta
Ni basi tu.
lakini vile vile nilikuwa naomba naingia kwenye maombi, nafunga kula na kunywa maji tu, labda hicho na vyakula najua kijijini huwezi ukapata nani sana kama huku, alafu nafanya kazi ya kilimo, nisifiche hilo. Lakini sasa nilivyouliza kwa dokta yule kule na Bukoba, nikasema hii labda kwa sababu ya utumiaji wa dawa muda mrefu. Akasema haina mwingiliano hii, labda unawaza sana. Lakini hilo la kuwaza kweli nimewaza waza, unakuta vitu mbalimbali kuhusu watoto, maana mimi mwenyewe alikufa muda mrefu, akaniacha watoto wadogo na maisha na nini. Kwa kuwaza, nikasema kuwaza, nimewaza nishakuwa sugu. Unajua na katika maisha unaweza ukawa unafikiria kwamba wewe utaenda hivi, ukakuta imebadilika ghafla. Sasa mwelekeo unakosa vitu kama hivi cha kuwaza, nikasema nishawaza sana, nishakuwa sugu. Kwa hiyo sielewi kama nawaza.
Sasa presha yake iko nomo sasa.
Sasa ni presha wakipima nakuta 120 chini ya 80, lakini sio kwamba mara kwa mara. Alafu nyingine nilipima ikawa 121 chini ya 80. Kipima haya mapigo ya kawaida 105. Sasa ila sio kwamba eti mara kwa mara inapotokea. Sasa hiyo sijui ni ngapi. Sasa inapotokea kama kitu cha kunivuruga kidogo, labda kuwaza, nakuta sasa mdundo, nasikia sasa moyo na mikono na nini, sasa hata huu unaona kama unataka kushika. Yaani nisipate kitu cha kunivuruga kama akili kidogo, kama kuwaza kama kufanya nini. Sasa hapo ndo utaona
Kuna kingine cha kuniambia kusata nguvu ya kuuliza maswali inaisha kwa sababu
Cha kukwambia sasa, nilikuwa mdhaifu sana sana, ikawa na Ninapoamka kufanya lile zoezi, kutengeneza mwenyewe hiyo kitu nini, dawa zangu hizo, nakuta nakuwa shapu shapu, lakini nguvu zina tofauti zimo, sio kama pale mwanzo. Tukishamaliza kuja kufika saa 3 ile maliza dawa yangu hii nainywa saa 3, kwa hiyo naitanguliza yenyewe ndio nakunywa hii ya saa 3, nakoga, nakunywa lishe tena, ametengeneza lishe nzuri, uji wa nini, ulezi, kila kitu, hizo maziwa, piga, naenda kulala sasa kwenye kile. Lakini sio muda mrefu kama ule, ka udhaifu kanaenda kanapungua.
Kanapungua. Leo ni siku ya ngapi tokea uanze kutumia dawa ambazo sisi tumekupa?
Kaja wapi?
Nilikuja hapa Jumatatu, pale alianza
Nilianza Jumanne.
Jumanne.
Iliyopita.
Ila leo nikasema tasumbuka njiani, nakunywa maji yake na ile ya saa 1 kwa sababu si marefu kule, nikaona hii ya saa 2 tuiache. Ila sasa saa zingine nitaka kusahau shingo hili kwa linauma sana shingo huku, alafu kitendo nakuwa kama kuna kitu kinakuvuta uanguke hivi kwa nyuma, alafu kichomi kichomi huku nyuma ya mgongo. Lakini wakati nakuja hapa kilikuwa kichomi hamna, na hizi nyayo kuwaka moto na miba na hii ya kuanguka ilikuwa hamna. Nilikimbia kimbia kwenye maombi, niseme ukweli, ya Mwamposa naangalia kwenye TV, basi ndio ikawa hivi vimeisha.
Okay. Ehe, kazi ipo.
Lakini vile vile nimeshatumia dawa ya stroke. Kuna mtu mmoja hospitali waliniandikia dawa ya siku, kila siku nameza siku moja, kidonge kimoja nameza 60,000.
Kidonge kimoja 60,000.
Sawa, waliniambia tatizo liko kwenye ubongo. Sio kidonge kimoja, yani dozi. Ehe. Na hawana pale, kwa hiyo kawa naenda nanunua. Kweli hapo nimekumbuka. Sasa nimenunua nunua hela nayo si unajua tena ya kuomba, nao wengine wana mambo yao, wana watoto na familia. Nikawa sikuipata vizuri. Wakanielekeza mtu mmoja huko Dar es Salaam, yuko Gongo la Mboto, ni askari mmoja hapo nyumbani huko. Akanielekeza akasema huyu mtu anatibu stroke, ni kama mchungaji lakini anatibu mbadala. Kwa hiyo tukaongea nao tukaorganize dawa, akawa wanazituma kule, watoto wangu wanaenda wanazichukua, wanazituma kwenye gari. Nimekunywa kama ile dozi yake kama mara ya tatu nikaiacha kwa sababu naona nakunywa maumivu ndio yanazidi. Nikaachana nayo.
Okay.